Ujuzi katika masomo ya sayansi, uhandisi na teknolojia huchangia pakubwa katika ukuaji wa mataifa mbalimbali kiuchumi na pia katika miundo msingi.
Applied sciences, engineering and technology is the key to Africa's needs of addressing challenges.
Katika kongamano la kila mwaka la ushirikiano kubaini ujuzi katika masomo ya sayansi, uhandisi na teknolojia, mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi amesema kuwa wizara yake imejitolea kuboresha mazingira katika vyuo vya kiufundi nchini na pia katika mataifa mengine yatakayotumika kuangazia changamoto barani Afrika.
I assure you of my unwavering commitment to enhancing tertiary education within Kenya and across our region. Since its inception in 2013, PASET has been at the forefront of driving innovation, fostering collaboration, and empowering countless individuals and institutions across the region.
Imebainika wazi kuwa ni jambo la busara kwa mataifa ya Afrika kushirikiana kutoa mafunzo katika masomo haya ili kupunguza gharama ya ufadhili, taifa la Kenya likiwa na vyuo vikuu vya Nairobi na pia Kenyatta tayari kutoa mafunzo hayo.
The University of Nairobi and Kenyatta University were competitively selected as African host universities to train regional scholarship and innovation fund PhD students and are currently hosting a total of 41 students. We need to bring in more African governments to achieve better economies of scale and scope, and thereby reducing the cost of training, hence train more students.
Mudavadi ameyarai mataifa ya Afrika kuongeza ufadhili utakaowezesha wanafunzi kufanya utafiti wa kina, kwani bara la Afrika limegubikwa na ukosefu katika masuala haya kwa muda mrefu, taifa la Kenya likiwa kipaumbele kutoa ufadhili unaohitajika kwa wanafunzi.
Underfunding. Of course, this is not deliberate, as Africa has its own unique challenges that hinder the deployment of its scarce financial resources to research. I am pleased to announce that under the Regional Scholarship and Innovation Fund, aimed at supporting PhD scholarships and research projects in priority areas, Kenya, through its initial contribution of 2017-2018, has leveraged additional funding to benefit a significant number of scholars and institutions.
TVET institutions across the continent continue to face challenges to delivering on their promise. Inadequate funding, too few well-prepared teachers, outdated training equipment, limited digital infrastructure.
One of the major drives of PASET is therefore to source additional resources and funding to support its sustainability.
Aidha, viongozi wa Afrika wametakiwa kutia juhudi kukomesha ukosefu wa usalama katika maeneo sugu, Mudavadi akisema kuwa jambo hili huzuia wanafunzi kuachia masomo yao, hivyo kukosa ujuzi hitajika.
Instead of converging in Paris to raise money for science and engineering and mathematics and our schools, the world is being forced to converge in various capitals to raise money to intervene in conflict. We really have to sort ourselves out.
Fredrick Wambua, Undugu TV.